Vipi?
Kaka vipi bwana?
Nakuja.
Na saa hizi
Salama.
sasa mbona nakupigia simu zangu hutaki kupokea?
Alafu unajua nini? Mtu unapompigia simu ukiona kwamba apokee, hujui ajisikii kabisa kuongea na wewe. Sasa nashangaa kutwa mzima, asubuhi, mchana, jioni, usiku, simu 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 za nini? Ah.
Basi tuingie ndani tuzungumze.
Uende wapi? Una appointment na mimi siku ya leo? Sikiliza, mimi sikupendi. Sio tulilala kwa bahati mbaya tu, kwa sababu ya pombe kilabuni pale, nikakuchukua ndio maana tukaenda kulala, lakini si ilikuwa sio lengo langu kabisa. Kwa hiyo mimi sikupendi, na ndio maana tokea siku ile asubuhi nilikwambia kabisa bwana, mimi na wewe siku ya leo ndio mwisho. Lakini bado tunaendelea kunifuatilia.
Sasa mimi ndo nimeshakupenda hivyo.
Unipende? Mimi sikupendi. Tena sikuhitaji kabisa wewe.
Nisikilize kwa makini wewe. Mimi kwako ndo nishakupenda na hapa lipo siachiki. Ila tu nikupe chaguo. Unaweza ukanitafuta ukiwa tayari.
Tumeumbwa na busara, hekima na upole, lakini hasira huwaga sala, leo najionea.
Nenda zako huko.
Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae.
Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Kuna ndoto ambayo nimeota, imenishangaza sana ile ndoto.
Ndoto ipi hiyo?
Hiyo ndoto jinsi ilivyo inaelezea kwamba kuna mahali nipo na kuna mwanamke ambaye nimehitaji kumuoa, lakini mwanamke yenyewe ana tatizo la mwezi mchanga. Kikweli imenichanganya sana, maana nilipata tabu mno, kwa sababu yule mwanamke katika ile ndoto anaonekana kama ndugu zake hawakuhitaji kabisa aolewe.
Da.
Mbaya zaidi kwamba mimi nilijikuta nimempenda sana mwanamke. Kwa hiyo nilipata tabu vibaya mno, lakini mwisho wa siku kuna mzimu ambao ulitokea.
Ha?
Hapo ndoto yangu ndio ilipoishia.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna ndoto zingine zinakuja huwa zina maana yake. Zingine zinakuwa zina ukweli ndani yake.
Muda hapo kidogo unanichanganya bwana. Kwa sababu gani? Ndoto inawezekanaje ikawa kweli?
Mwanangu, unajua ndoto zingine huwa zinakuwa za ukweli. Kwa hiyo mimi labda nikushauri kitu, nikupeleke kwa mtaalamu ukaangalie.
Ah. Yaani huko ndo siamini kabisa ndugu yangu. Kwa sababu kwanza hao wataalamu unaoita wewe, hao ni washirikina na ni wachawi pia.
No. Da, mwanangu unadharau ujue.
Haiwezekani. Yaani mimi nikachanja chale, hicho kitu hakiwezekani hiki.
Chanja chale. Unajua sio kila unapokwenda kwa mtaalamu basi unapata tiba ya kuchanjwa chale, hapana. Haiko hivyo. Kuna tiba ziko aina nyingi pale kwa mtaalamu.
Ah, bwana mimi naona siwezi kuelewa hicho kitu. Wewe cha msingi tu kwanza, vipi leo kahawa tunywe?
Ah, unauliza kahawa tena wakati kila siku ndo kawaida yetu.
Wenzetu basi.
Vipi? Mbona simu yangu pokei, message haujibu, shida nini?
Unachokifanya unaona uko sawa?
Lakini mbona mimi sijafanya kitu?
Huwezi kuona tatizo kwa sababu unafanya wewe na sifanyi mimi.
Unajua niache njia panda sana. Kwa sababu mimi laiti kama ningekuwa najua nini nilichokifanya, nisingefikia hatua kukuuliza.
Naogopa kupigwa na yule mshangazi wa mtaa.
Nilijua tu kwamba vyovyote lazima watakuwa wamekupa maneno. Hivyo ndio kwamba mimi nitaweza kutembea na mjimama wote ule. Hata isitoshe, yule ni mlevi, mimi na walevi wapi na wapi.
Huwezi kukosa sababu. Lisemalo lipo na kama lipo linakuja.
Nafikiri kwamba kwa sababu labda wanakuonea wivu kwamba ninapokupa nyama kilo moja nusu basi wao zinawauma. Lakini ukweli halisi ni kwamba huyo unayemfikiria wewe sijawahi hata kumtongoza. Kikweli nakupenda sana mpenzi wangu. Naomba uondoe shaka kuhusu mimi. Sio unaelewa mpenzi wangu.
Basi tangu na nakuja, ngoja nimalize kuosha vyombo.
Kweli?
Nakuja.
Sawa basi tanikuta. Aya. Nashukuru sana mpenzi wangu kwa kuweza kunisaidia kwa maana nilishikwa na ugumu sana.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Lakini pia jitahidi kwamba leo uwahi. Unajua leo weekend, ukichelewa utakosa nyama.
Sawa, nitajitahidi kuwahi.
Basi sawa, mimi acha nielekee zangu kazini.
Kumbe hili ndo chaka lako eh? Umalaya tu. Yaani kwa umekuja umenigia maneno ya ovyo, maneno ya shombo kisa huyu malaya yako. Sasa ninachowaambia nitawaonyesha. Takufurahisheni.
Huna haja kujitetea. Uliongea sana asubuhi kwamba kinachosemwa si cha kweli. Kiko wapi?
Lakini huyu itakuwa ametumwa aje kutuharibia huyu. Huyu bila shaka atakuwa katumwa huyu.
Huna haja kujitetea. Ulifikia mpaka hatua ya kumtusi kwa yule ni mlevi, huwezi kuwa naye. Leo nakuja kunizalisha nyumbani kwangu? Eh?
Lakini mimi huyu sijatembea naye huyu.
Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu kichwani. Sijui unanielewa? Kwanzia hivi sasa tunavyoongea hapa, naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba toka nyumbani kwangu.
Nisikize basi, tunaweza tukazungumza hivi.
Na nisikuone tena.
Mambo kama haya huwa yanazungumzika tu.
Nimeshamaliza. Naomba utoke nyumbani kwangu, nasitaki kukuona.
Epi.
Tumeumbwa na busara, hekima na upole, lakini hasira huwaga sala, leo najionea. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, msara, msala, Msala, huu ni msala, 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 huu ni msala. Ujaga neno ningejua, baada vitu kutokea. Kweli majuto ni mjukuu, leo najionea haya.
Umefurahi sasa, si ndio? Umeenjoy, si ndio?
Sasa nimefanya nini mpenzi wangu na wewe?
Usiniite mpenzi, mimi sio mpenzi wako. Kilichokutoa hapa kwako na kunifuata kule ni nini? Nakuuliza, kilichokutoa hapa na kunifuata kule ni nini?
Kwa sababu nakupenda.
Mimi nimeshakwambia kwamba sikupendi na wala sikuhitaji hata kidogo. Cha ajabu nashangaa unanifuatilia. Aya, ulikuwa na nia gani kuniharibia mimi kwa mpenzi wangu? Ulikuwa na nia gani? Sasa kwa taarifa yako, mimi na yule hatuwezi kuachana. Na hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Ukirudia tena hii tabia, kitu nitachokufanya, mtaa mzima wataniona mimi mbaya.
Kumbe wewe jeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Ha? Sasa utanitisha mimi kwa lipi? Subiri final wewe.